Karibu MTUNGINI kupitia hapa Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni safari ya habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erastus Andrew. Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekanusha taarifa zinazosambaa mtandaoni zikidai kuwa kuna mpango wa kuagiza vifaranga vya kuku kutoka nje ya nchi, ikibainisha kuwa taarifa hizo ni za upotoshaji. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Balozi Dr. Bashiru Ali Kakulwa, wakati wa mkutano wa wadau wa sekta za mifugo na uvuvi uliofanyika jijini Mwanza. Amesema hakuna mpango wowote wa serikali kuagiza vifaranga au bidhaa zinazohusiana na kuku kutoka nje ya nchi na kwamba kufanya hivyo ni kinyume na sheria zilizopo. Aidha, amewataka wananchi na wafugaji kupuuza taarifa hizo na kutegemea taarifa rasmi zinazotolewa na wizara kupitia vyanzo vyake husika. Waziri Kakulwa amewaomba wafugaji kuwa na subira huku serikali ikiendelea kuandaa mkakati maalum wa kulinda masoko na mitaji ya wafugaji wa kuku nchini, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kukuza uzalishaji wa ndani na kuimarisha uchumi wa sekta hiyo.
Kuna taarifa zinasambazwa na zinawatisha watu. Hakuna mpango wowote wa kuleta vifaranga au chochote kinachohusiana na kuku kutoka nchi yoyote. Hiyo ni kinyume cha sheria, na sisi tunaendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Zipuuzeni hizo taarifa zilizoko mitandaoni. Chukueni taarifa yangu mimi. Mimi ndiye msemaji wa sekta ya mifugo na uvuvi. Wafugaji wa kuku, subirini, mkakati mzuri unakuja na tutalinda masoko yenu na jasho lenu na mitaji yenu. Hiyo ndiyo kauli ya serikali.
Serikali imemtaka mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa daraja la Ilambo wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa kuhakikisha anaanza kazi mara tu baada ya sikukuu ya Zawadi Boxing Day na kukamilisha ujenzi huo ndani ya miezi 6 kama alivyoahidi. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deus Sangu, ambaye amesema serikali imeshaidhinisha takriban milioni 900 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo.
Rais Samia ameonyesha mfano katika kipindi hiki cha awamu ya sita, na tumeanza kipindi chake cha pili cha urais. Yeye amewaambia Watanzania katika kipindi hiki anachotaka ni kazi na utu ili tusonge mbele. Na sisi wote wasaidizi wake lazima tutembee kwenye nyendo anazotembea Dr. Samia za kazi na utu na kuhakikisha taifa linasonga mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja, lengo kubwa ni kuja kukagua hili daraja, na ujio wangu umekuja kuwapa matumaini, sio matumaini yale hewa, ni matumaini kwamba daraja hili linaenda kujengwa. Mama Samia ametupatia fedha milioni 960,200,000 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Sitaki kuwavuruga wataalamu walioeleza, lakini mimi naomba nitoe maelekezo ambayo nitataka utekelezaji wake uanze mara moja. Kwa kuwa mkandarasi na meneja wa TARURA wamenihakikishia kwamba kila kitu kiko sawa, michoro ya mtaalamu mwelekezi iko sawa, mkandarasi yuko tayari na site iko hapa iko tayari. Nikuelekeze meneja wa TARURA, tunawapa siku ya mapumziko ya tarehe 26, tarehe 27 mkandarasi alete mitambo aanze kujenga daraja hili. Kimsingi tumekubaliana na meneja wa TARURA na kimsingi mkandarasi tunaomba hiyo tarehe 27 leta vifaa hapa, wananchi hawa waanze sasa kuona na waanze kuhesabu ile miezi 6 mliosema. Maana yake hiyo miezi 6 ni kweli tunakubaliana daraja hili ni kubwa, yanajengwa madaraja matatu, madaraja matatu ndani ya eneo hili kubwa. Kwa hiyo wataanza kuhesabu hapo mitambo, na naomba sana tusije tukaweka mitambo alafu tukapotea. Na mimi umeniambia mmeomba advance payment, hizo naenda kuzishughulikia, na mkandarasi nikuhakikishie, kwa sababu fedha hizo sio za kutafuta. Mheshimiwa Rais amepambana tukapata fedha kwa ufadhili wa Benki ya Dunia, na Benki ya Dunia wametoa fedha hizo, zipo kwako wewe. Tunachotaka fanya kazi, na ukifanya kazi certificate zako hazitakwama, utalipwa kwa wakati. Tunachotaka wananchi hawa daraja lao lipatikane, waweze kupata huduma.
Tuzitazame sasa habari za kibiashara. Wanachama wa kikundi cha kusaidiana cha Waponyamaswa wilayani Misungwi mkoani Mwanza Wameiomba serikali kuchukua hatua za kudhibiti mfumuko wa bei kwenye vifaa vya ujenzi ili kupunguza migogoro ndani ya vikundi vya uwezeshaji wa jamii. Wamesema kupanda kwa bei kumeathiri ufanisi wa vikundi hivyo, hatua inayoathiri ushirikiano na kasi ya utekelezaji wa malengo yao, ikiwemo kushiriki kikamilifu katika kampeni ya kitaifa ya ujenzi wa makazi bora, Toa Nyasi Weka Bati. Kwa mujibu wa wanachama hao, udhibiti wa bei utaongeza uwezo wa wananchi kujenga makazi salama na kudumisha umoja na maendeleo ya miradi ya kijamii.
Kikundi chetu cha Waponyamaswa lenye maana ya kutupa nyasi kuweka bati, kuondokana na makazi duni ya nyumba za nyasi. Kikundi kimefanikiwa kujenga nyumba 16 za tofali za tope na kuwekwa kwa bati. Kikundi kimefanikiwa kujenga nyumba 12 bora za kisasa zilizojengwa kwa tofali za bloko na choma, aidha maboma matano.
Wakati mwingine tunateseka kwenda kupiga kibarua kwa mtu tupate mradi mkubwa au tupate pesa kwa ajili ya kujenga mwenzetu. Tunaenda kupiga vibarua kama kikundi, tunapewa, tunanunua mifuko ya simenti.
Kwa kweli inatuathiri sana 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 katika maendeleo ya jamii na hususan sisi ambao tunaishi huku kwenye maeneo ya vijijini.
Unga mkono jitihada za ujenzi wenu kwa mifuko 15 ya saruji. Bei hizi ambazo ni elekezi zitaendelea kuangaliwa ili tuweze kuendelea kuongeza nyumba nyingi hapa Koromije zilizojengwa kisasa, ziezekwe bati, ziwe na vyoo vya kisasa.
Tuhitimishe na habari za kimataifa. Watu watano wamepoteza maisha na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kutokea kwa mlipuko ndani ya msikiti wa Ijumaa katika mji wa Maiduguri kaskazini mwa Nigeria wakati wa ibada ya swala za jioni. Mashuhuda wamesema mlipuko huo ulitokea ghafla wakati wa ibada ikiendelea na kusababisha taharuki miongoni mwa waumini waliokuwemo ndani ya nyumba hiyo ya ibada. Taarifa za awali kutoka vyombo vya usalama zinaeleza kuwa uchunguzi wa awali unaoendelea kubaini chanzo cha mlipuko huo, huku vikosi vya ulinzi vikilizingira eneo la tukio kwa ajili ya uthibitisho wa kina. Vikosi vya zimamoto na huduma za dharura vilifika haraka katika eneo hilo kutoa msaada kwa majeruhi na kuhamisha miili ya waliopoteza maisha. Maiduguri imewahi kushuhudia matukio ya milipuko na mashambulio ya kihalifu katika miaka ya nyuma, ikihusishwa mara kadhaa na vitendo vya uasi katika eneo hilo la Nigeria. Taarifa za kiusalama zinasema tukio hili linaongeza wasiwasi kuhusu usalama wa raia, hususan ni katika maeneo ya ibada ambako mara nyingi hukusanyika umati mkubwa wa watu. Serikali ya jimbo hilo limewataka wananchi kuwa watulivu huku uchunguzi ukiendelea na imetoa wito kwa ushirikiano wa taarifa kwa vyombo vya usalama ili kuruhusu hatua stahiki zichukuliwe. Wakati huo huo, jumuiya za dini na wanaharakati wa haki za kibinadamu wameeleza masikitiko yao na kuomba hatua madhubuti kuchukuliwa ili kukomesha matukio ya aina hiyo. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media. Kwa hayo tunafunga duru ya Mtungini kwa siku hii ya leo. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook na YouTube, bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erastus Andrew.